Ya chama chetu cha ADA TADEA kinachotuumiza hadi hii leo ni huu uchumaji wa zamani wa karafuu unatuumiza. Kila siku ya Mungu tunapoteza nguvu kazi ya vijana. Vijana wanadondoka mikarafuu wanakufa, wazee wanadondoka mikarafuu wanakufa. Uchumaji huu unapelekea mapato kidogo mno kwa wale wazee ambao kuwa wanamiliki mashamba ya mikarafuu. Sasa basi, endapo mtamchagua Simba mtoto yule na kumpeleka Ikulu ama kudondokea katika nafasi ya pili kupata umakamu wa kwanza wa rais, tutakuleteni uchumaji mpya wa kisasa karafuu pasipo na kudondoka watu mikarafuu. Mko tayari hilo? Mko tayari hilo?
Tupo tayari.
Mtachuma karafuu, mtachuma karafuu huku mkiimba, mtachuma karafuu huku mkiimba, hamna wasiwasi wa kuanguka mkafa mkavunjika mikono. Matokeo yake utamkuta mzee anachuma karafuu huku anauma, limbukeni wapanda mgomba ngwa ndizi si yako, huku mzee anachuma karafuu. Mko tayari hilo? Mko tayari hilo? Sasa basi, mchagueni Mheshimiwa Jumanne Khatibu, mumpeleke Ikulu ama kupata makamu wa kwanza wa rais, na kuhakikishieni chama cha ADA TADEA kitaleta wataalamu. Tunao ndugu zetu wa China, ni watu wazuri sana kwa ujenzi wa China. Kuna vigari maalum vinabeba majukwaa. Majukwaa haya yanaingizwa kunako hivyo vigari, kitaalamu hapa tunaita vidampa. Yanafungwa majukwaa. Majukwaa yale una presi, unaweka size unayotaka, unalipandia tawi, hulivunji, huna wasiwasi wa kuanguka. Tunaelewana? Maana yake ni nini? Tulitoka kwenye staili ya 6 kwa 6, ikaja mabungo. Sasa ni wakati wa vidampa. Mko tayari? Mtamchagua huyu aende Ikulu, na kuhakikishieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah, kama mtampeleka Ikulu ama kudondokea nafasi akapata makamu wa kwanza wa rais, ndani ya miaka 2 mkoani Wete, unaona mote humo, kila utapopita mabondeni utasikia kazi pa, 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 pa. Vidampa vinashuka bondeni, una presi, unakata unataka. Mko tayari? Sasa basi, hii tunazungumza kwa nia safi kabisa. Hilo jambo linawezekana kufanyika hivyo kwa kutumia wataalamu ndugu zetu wa Kichina.